Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kumuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana mambo mengi ambayo ni miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika kipindi kilichopita tukakumbushana baadhi ya mambo ikiwemo muujiza aliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, alipokuwa katika mji wa Makka akiwa anachunga wanyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfuata akamuuliza kama ana maziwa, akasema hana chochote, na palikuwa kuna mbuzi mdogo ambaye hata zile chuchu zake zile zingali ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua chombo akaenda kwa ule mbuzi mdhaifu, ikabidi amkamue sallallahu alaihi wasallama, maziwa yakatoka. Ndugu zangu katika imani, kafanya muujiza, na Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu yuko mbele hapo anashuhudia. Ndugu zangu katika imani, vile vile ndugu zangu katika imani, miujiza ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mingi mno. Katika miujiza hiyo, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alipakusa kwenye kichwa cha Qais bin Zaid al-Judhami radhiyallahu anhu arda, halafu na akamwombea dua. Baada ya kupakusa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye kichwa cha Qais, wanasema maswahaba radhiyallahu anhum ya kwamba Qais wakati alifariki alikufa hali ya kuwa ikiwa na miaka 100 na kichwa chake kimejaa mvi, isipokuwa ile sehemu ambayo aliweka mkono Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye kichwa chake, ile sehemu nywele zilikuwa vile vile nyeusi. Angalia huo muujiza sallallahu alaihi wasallam. Yani ile sehemu ambayo mkono, kiganja cha mkono cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimeenea, akaweka kichwani hapa mfano, basi sehemu yote hii nywele zikawa ni nyeupe zina mve, ila hii sehemu ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliweka mkono wake, nywele zikawa vile vile nyeusi. Hii ndugu zangu katika imani ikawa ni moja miongoni mwa aina ya miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliipakusa uso wa Qatada ibn Maljan radhiyallahu anhu arda. Bas baada ya kugusa akapakusa uso wake, akaufuta na kitanga chake tahara sharifu, kitanga cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wanasema maswahaba radhiyallahu anhum pamoja na matabi ya kwamba Qatada ibn Maljan radhiyallahu anhu arda alikuwa anaangaliwa kama mtu anavyomwangalia mwanamke, mwanamke ambaye ni mzuri. Ndiyo uso wa Qatada ibn Maljani radhiyallahu anhu ardahu umekuwa, ndugu zangu katika imani, yani ulikuwa ni mzuri sana. Sababu gani? Baada ya kupakuswa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Si hivyo tu ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka mkono wake kwenye kichwa cha Khandala ibn Khudaim radhiyallahu anhu wa baraka alaihi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuweka mkono wake kwenye kichwa cha Khandala ibn Khudaim radhiyallahu anhu na akamwombea dua sallallahu alaihi wasallama, basi ile sehemu ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka kitanga chake kwenye kile kichwa cha Khandala radhiyallahu anhu wa ardahu, ilikuwa mtu akiwa yuko na matatizo, mtu akiwa yuko na donda, basi Khandala radhiyallahu anhu anachukua kile kichwa chake, ile sehemu ambayo aligusa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaenda anagusisha kwenye ile sehemu ya tatizo la mtu, lile tatizo linaondoka. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, na ilikuwa mbuzi mnyama ni mdhaifu, lakini Khandala radhiyallahu anhu arda akichukua kichwa chake, ile sehemu ambayo aliigusa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akiweka kwenye ile mbuzi, basi ile mbuzi inakuwa na nguvu. Ndugu zangu katika imani, huyu ni aina ya muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa miujiza ambayo aliifanya ni siku moja alinyoshelezea maji, yani manyunyu ya maji kwenye uso wa Zainab binti Umu Salama radhiyallahu anha wa arda. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama wake zake wengi ambao alioa sallallahu alaihi wasallama ni wanawake ambao waume zao walikuwa wamefariki, wengine wamefia vitani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anawanusuru, na si kama wanavyosema maadui ya Kiislamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na matamanio ya wanawake ndio maana akaoa wanawake wengi. Hapana ndugu zangu katika imani, laiti Mtume sallallahu alaihi wasallama angelikuwa na matamanio ya wanawake, basi angekuwa anaoa watoto wadogo wadogo, tena angekuwa anaoa mabikra, ndugu zangu katika imani. Lakini hili jambo limetokea ni kwa mwanamke mmoja tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini wanawake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa ni watu wazima, ndugu zangu katika imani, zaidi ya miaka 30 kuendelea kwenye 40 na kuzidi, watu wazima ndugu zangu katika imani, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa ni wake zake. Alikuwa anafanya hivi kwa ajili ya kuwanusuru, ndugu zangu katika imani. Mwanamke kisha zaa, yupo na watoto, mume wake kenda vitani, baada ya kufika kule Mwenyezi Mungu